Kuhusu message ambaye ulisema nikuambie hapa Kinshasa kwenye niko, kama hii habari iko ya kweli ama ya namuna gani ya ile message yenyewe ulisikia. Mimi nakuwaga na system yangu ya kupasha message. Kiona message mimi namsukumia hata mgroupe ile nini, kama nakuambia wewe niko na precision. Siku yake na tatone mu message yangu mpaka nithibitishe message kabisa, na njo mimi nailance ku magroupe mbalimbali na baka vérifier, bataenda kuta kweli ukweli iko. Hakuweze kuwa moshi kama hakuna moto, na kuweze kuwa kunguku kama hakuna mawingu. Ile njo habari niko nayo. Okay. Mimi juu ya kugabugawa nchi haitawezekana tena, sababu Kabila alifanya règne yake ilikuwa na ile fiscose, ilikuwa na politique moya kidogo ya Tutsi Hima. Sasa alikuwa naenda na sie polepole pour que baje restaurer ile Tutsi Hema mwa hii Hima kama Tutsi Hima ya mwa hii Kongo. Mungu akupenda na mandat yake ikaisha, haikuwa mawazo yake na alikuwa anapenda toke. Wakati anamutia nani Felix, kulikuwa makoro balikuwa nasema ndio balifanya, lakini Felix na yeye alikuwa anapenda tu akuwe kwanza président. Le reste alikuwa anasema ata vérifier. Na wakati anakuwa président, rais wa nchi, alipata na yeye washauri wengine wakampatia mambo mengine, na njoo wakaachana na Kabila ku gouvernement yenyewe balikuwa nafanya ya mandat ya kwanza. Batu yote baliona na vile banagabulana ku majorité mu parlement. Sasa kuhusu hii vita tuko mwayo leo ya mandat ya pili, Felix hana choix. Felix hawezi kuitika tena ile accord alifanya ya kusema ata céder pays, parce que alisikizana na Kagame, akalipa Kagame mitoni moya kule ku Nord Kivu yenye Kagame alikuwa na exploiter, yenye kuna sikia iletaka fuyo kule, kisha bakafunga député moya Mwangachuchu, kama Mwangachuchu ule akaenda Makala bamukondane bya vile balimkamataka na matone ya oro bya vile ilikuwa kumulipa Kagame bishie pale Kongomani basijue. Me Kagame kulikuwa nabakia 2 mois ya kuexploiter kale kwa mtoni, mpaka leo akaendelea kudai mwenzake. Kwa hii mandat akamtumia benjake ba M23 kule hapa Kinshasa, akafanya mohoteli kama 14 mois ya bwele. Hakuwa anapenda Kongomani ijue, akaona bana msereta na akamwambia murudie kwanza ta intidie, parce que aliona déjà ba Kongomani biko na fuite d'information. Alikuwa anapenda amalize ile banaita secret d'état, hapana kila mtu kujua, inaweza kuleta panique na batu banauana. Sasa kwa leo Felix kuhusu vita ya M23 na AFC ya Nangaa, ule jamaa mwenyewe anafanya analyse yake, anaweza kafanya analyse iko libre kuifanya, na sisi tunafanya analyse yetu sababu sibo tuko mutere, tuko mu pays yetu Kongo, hakuna mwenye atakatala mwenzake kufanya analyse. Megisi mimi najua na siasa ambaye na mimi naisha kufanya hii siku hapa Kinshasa, na pamoja na wafanya siasa pamoja na government, ninajua Kongo bilisha kushindikana kugawa na haitawezekana kwa hii tour tena. Sasa haiko ya kwanza, tangu 1962 bilishindikana na mpaka leo Mungu angali nasibama Mkongo, kama vile vile Mungu angali nasibama mu Israeli. Hii nchi mipango ya wazungu inapendaka tu kugawa hii nchi, wapende wasipopenda, sisi Wakongomani ndio vile wanasema il faut tugawe ile nchi bakwe na jiretrouver. Mais tangu mandat ya huyu bwana kufika mpaka leo abapati kitu tena kule, ile mapourcentage yabo yenye banaomba kama ma 60 kama mangapi, tangu Felix abapataki kitu, na ndio maana balikatala hata investisseur moya. Sasa alikuwa anaenda kule Bulaya ye président kubeba ba investisseur, hata umoja hakuwahi kuja. Balikuwa napigiana masinga na masimu, musipime kwenda kule mpaka afike mwisho. Na mwenye alikuwa naendesha ile siasa ni mwenzake Kabila kwenda atia makale.
Tukafikia mwa hii date sasa ya M23 kuwa financé officiellement na ba Union Européenne, accord ya Amerique, pour que bakamati sasa vya nguvu, parce que intérêt zabo habazipate. Hii neno bwana Vincent unifate sasa kwa makini. Bakafanya sasa objectif ya kwenda kukamata Congo par force. Hakuna tena stratégie yote tupitie ku siasa fulani ama ya rais, ndio yenye balikuya nayo. Sasa vile Mungu anabakiaka Mungu ndani yetu, ndani ya nchi yetu, akaripuka. Unaona sécurité yetu yote benye balikuwa kuma frobot balikuwa corrompus, kwanja ba généraux na ule mwari kufa tu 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 na ba colonel na ba benye balikuwa nakosa kuwa corrompu ni ba pilote, na ba pilote ba mzusu bangiri balikuja kujua kama kweli pays inaenda. Hakuna gisi ya kufanya, ana choix. Masecrets kaanza toka, beba alikuwa natosha masecrets, ilikuwa ni bazalendo, beba alikuwa naanza sasa kutumika kila na brigade. Il faut bazalendo wakuwe pembeni ya ule général au pembeni ya ule colonel, il faut mzalendo mwamba wawili. Njo vile Nord Kivu ilikuwa pendant i 3 ans. Mais wakati inafika sasa Goma kutomber, tuko na information ya sûr, balikimbia. Ilikuwa sema kusema banashindwa vita, ilikuwa stratégie ya kucéder, banacéder magari, banacéder munitions, banarudia. Bale be balibakia pale balikuwa batu benye habako mu information. Kuna kubasoda kuba mwa biko informé na kuko bengine habiko informé, na njo balipigana vita pamoja na bazalendo. Sasa erreur yenye ilikuwa kutoka na Felix alikuwa anaijua kama vita itakuwa na alijipréparer. Naweza nikakuambie kuko maconteneurs na matanki ya carburant ya gouvernement leo iko Kinshasa hapa na ingine iko Kisangani na Kamina na mabases ya kuchunga hii vita juu ya kuravitailler maengins ya l'État ama maengins ya armée. Sasa wakati balifika Goma, akakuya kuconfirmer kama kumbi aba batu baisha jipréparer. Tulikuwa tuna informe na sie ku présidente, unapata habari una informe, bana vérifier kila habari na sisi tunatumaka ku présidence huko fasi huko kwenda kuacha message na bana vérifier. Na mimi nilikuwa na sukuma yangu, lakini yangu mwa baliitika, bakavérifier, bakaona mapreuves, bakanikuféliciter na banalipaka. Bo, sasa wakati tunaendelea kuacha nchi ya Bukavu, mwingine ya Bukavu, tunafika mpaka pale Kamanyola, ikaonekana kama déjà pays yote itaenda, ikamulamusha Felix, kasema koma, manake ile armée yote iko Est, hakuna kitu tena. Akaenda mbio kwa Putin. Hii niko nakwambia njojo. Kati alifika kwa Putin, Putin akamwambia tusikilizane accord, nitamaliza ile vita pendant 48 heures, mais unipatie 10 ans ni exploiter pays. Yeye naye akasema hapana, tusikilizane kwanza na bakwangu baconseillers banishaurie niwe kama itaendelea mule mukusikilizana mu procédure ile, parce que hawezi itika pepe unasigner. Njo kulikuwa na pita temps ya ye kwenda na hangaika hangaika, alikuwa nazania ata convaincre ba Européens, ONU, SADC pour que baambie Kagame afanye nini, asibamishe vita. Wakati biko na sibama ma cessez-le-feu, biko na violer, akaenda kujiretrouver iko nafanya kazi ya bure, benye kunaenda kustaki amo na njo biko mu affaire ile, njo akaenda kusema vérité pale Allemagne. Kafata discours yake Allemagne, alisema mi najua benye biko derrière kunipiga vita ku Est iko ni mwenye alitoka ku président mwenzangu Kabila, njo anasaidia AFC ile ya Nangaa, na mwana saidia M23 ni Kagame, njo bananifanya nini, banaingilia kuua batu Goma. Sasa nakuya kumwambia mujikaze sana na nyie mubambie baache na msaidie kidogo kidogo na conseil yoyote pour que amani ikuwe. Kama hamkukusema hamkujikaza, kwa hiyo namwambia kenye kitakuya nyuma itakuwa pire. Kwa fuata ile discours yake kwa français itakuwa pire kushinda yeye yenyewe, mnaona mtashindwa kusikataza. Batu bakacheka bakamuona kama ni mwenda bazimu.
Hana pesa, hana nini, atafanya nini? Amerika ikacheka tu. Kwa leo hii anakuwa fier ya maajabu inakwambia. Hata muone bole makonteneri bunatoka Mzambia, hakutafanya hata kitu hii mo. Ni batu sasa vile tuseme na wewe pale basi vile habana hata kitu mo. Ni mizoga tu. Habari iko leo barienda Qatar, kwa votre information, na kuambia na bangine basikie, presida hakwenda, alituma batu baende kuonana na bale ba délégué ya nani ya M23. Balikuwaka Qatar yeye na nani na Kagame. Alibambiaka tu kule kule, se Kagame mwambie kwanza fanya nini, atoshe vikosi yake, le reste tutasikilizana nyuma. Sasa wakati airudia Kinshasa, batu abakujua bienye iko nafanya, baizani iko nangaika tu. Sisi leo sasa tunapata information ya sure hii niko nakwambia. Barise barisha kuingia biko Kisangani kama mvua. Hapa Kinshasa hakuna hata Russe mo. Be basoda Russe biko Kisangani. Ukaangalia kwa ile image ya video yenyewe ni kutumia ese banasema ba Belge biko pale Walikale nji haiko ba Belge. Unaona kimwa bale bazungu biko bafupi bafupi, biko barisi barisi njo banakuwa na ile matai ya bafupi, biko déjà pale na batembe biko mpori pamoja na bazalendo, biko mpori njo balipiga ile 14 site yenye Nanga alikuwa ule ngoma ule mweba capturé alikuwa na bale ba ingénieur de guerre yabo bawili bazungu balikufa na bale batu banakufa pale, ilikuwa 14 site ya barebelles ya M23 na AFC ya Rwanda ya Kagame, balipigwa busiku bakashindwa kama bakimbilie wapi, na bakajuliza balikuya na arme ya kuharibisha mazingira ya kupiga ndege yenye balikwisha installer. Bale batu balikuya namuna gani? Iko arme yenye toka Russie, iko Kisangani ku aéroport, balimanipuler pale bakabaona bote mu 14 site, parce que satellite ya kwanza yenye kuyulu kuma satellite yote duniani ni ya ba Russie. Leo Amerika hawezi kufanya tena kitu, akingali nafanya tu déjà banamuona. Njo balipiga ile 14 site na basoda yetu na bazalendo be balikuwa ku terrain, bakabaingililia kunjia yenye balikuwa nakimbia, njo kwe balenda kucapturer ule ngoma porte parole wao, njo iko leo hapa Kinshasa chini ya ulinzi, sijui kama na kama alisha kukufa. Me banasema Nanga naye alipata risasi, abajue fasi anakimbilia. Sasa Russe alimaliza maaccords na Felix, ta exploiter pays pendant 10 ans à condition yenye Felix naye alipoussé batoto ya inchi bakuwe développés, maake bajidévelopper mu masecteurs yote, maake baona abo bakuwe natumika, bakuwe sa vile kisociété ikakuye ya baRusses, bakongole na bakuwe batravailleurs ndani, njo vile comme ba patrimoine, njo vile comme ba patriote ya pays, njo vile mambo iko. Hii neno njo nilipenda na wengine mwa asiseme oh, koma Walikale bombe lipika atuyue nini. Walikale lipigwa inasagika na hakuna soda hata umoya wa Wakongo wala wa barebelles. Leo tunaongea na président wa société civile anasema mouvement inaanza kuingia masoko polepole, mais mugini hamuna soda hata moya na wa FARDC na wa M23 hapo. Mais tunajua kama beku contrôler pale ni gouvernement par satellite, parce que kisha kupika ile mabombe baripika ingine bombe inapiga Rwanda kusoko moya hivi ya kale kafasi mwa kamgini moya hivi, banasema ba blessés kule kama 40 nini, na njo kwe balimpigia message sasa, unaona ile bombe, bakamwambia Kinshasa seme Kagame, ita batu bako bote kule, kama upende kuita bule umilisi bako wote, tutakupigia tuko hapa hapa Mkongo, wala tutafika pale Rwanda. Njo mlisikia Kagame anaita Banyarwanda bote, basoda ya M23 bote batoke Mukongo, à condition batoke Mukongo bo na babachi wakati batoke Mukongo, njo unsikia cessez-le-feu yenye iko Banakuwa naomba cessez-le-feu sasa, bona nao banakuwa na négocier kwa Felix na Amerike, Europe yote banaanza kukimbia pale Kigali. A votre information, uliza bebiko Kigali, batakwambia seme Rwanda iko na boka hii sasa, banajua kama bombe yenye kunapigiwa Mkongo iko naingia paka Rwanda tu munition yenye inakuya benye biko pale kwa aéroport, banabangoka banatuambia habayona bunduki kama ile iko naenda 2000 km. Oro Putin alikuwa anamwambia Felix, tungebapiga bangari mupori, hata viko piko pale Goma ni bapige pale, nisage pale ama nisage pale kwa Kagame iko bataenge ile vile mupya. Lakini Felix alikuwa anazania akose batarudia, akose batasikia. Sa anakuwa kuyua nyuma, kumbi tinge uisha batu vile Goma panakuwa kufa bure, na niko na relation njoo ile ujue kama usiogope pale Burundi huko tunaenda kugomboa nchi yetu kupitia relation ya Felix na Putin. Putin leo iko Mkongo, barisha kupanga vikosi na masira ya nguvu sana, iko Kisangani yote. Hakuna mtu mwana atasema tena hapa Mkongo aseme mie pale Lubumbashi, oh mimi naanza kufanya kusegonda atapigwa, hataona hata nteo ndani risasi tatoka ni kule kwenye barise biko hapa Kisangani, ninapiga kule na hakuna mwana atatiresiste. Njo habari iko ile, hakuna kitu tena. Wanaanza kuongea na ule huko nasikia Kabila mwenyewe kunasema ringiza makontenere pale, anatuma Shadary na huyu ndugu yetu mwa Murega hapa Kalima baende kuongea kumkutano yenye Felix anaita bapoliticien bote, iye hata jiprésenter, anaogopa banaweza kumfunga. Réunion yote itapita kule, baitike njo anaexige muitike, mambo inakuya nguvu paske anayua kama force ya Risi inafika sasa Mkongo, na ye na président wa Risi Kabila isi kwa basikilizanake tena, alikuwa anaenda kumudai pesa zake za yeye alimurudishia kama uranium na kukosa adabu, ndio akamwambia mimi nakulipa pesa zako na utoshe pesa zako zote mu mabanki zangu za Risi na nisikuonake tena hapa. Uliku yako ni négocier ma marché yako ya mauranium hapa, sikukuitaka wala sikunegosiaka. Mesa ya kudai unadai impoliment, unaenda unanitangaza mpaka Maamerika nini na kulipa pesa yako naitosha hapa. Ile pesa ndio hii anaanza cheza nao sasa, ulia kuenga nchi yetu, anaanza tukikuza mabunduki ya kuya kutuuaka si. Mungu hata itika vile tulisha kaa kumagoti, na Mungu anasema apenda sipopenda hata kata nchi wala hataongoza tena nchi, na akaendelea, damu yake naye itabakia Mkongo kama ya vile ule mwenzake Nanga kwenye masasi ilimupata alishaenda fichama satellite isha mulocaliser arisi, banasema batamubombarde, banangoya tu réunion yabo yenye biko nafaa Kinshasa, kama bamaliza batoshe ordre bamupige fasi yote iko même Kagame bamwambia ukaongeza tutakupiga kwenye huko, hata ukakimbilia Amerika tutakupiga tu kama ukakata.